Oye. Kwenye nyumba ile mbona haonekani? Ambao wanajua kutambua ni wanawake. Mwenzetu hatujamwona sehemu fulani, hebu tuende tukamwangalie. Wanawake oye! CCM oye! Chombo hiki kiliundwa kwa ajili ya kuendeleza heshima, kuendeleza heshima kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu, kwenye ndoa zetu. Chombo hiki kilikuja kutujengea uwezo. Kuna mwingine mwanamke anajua kabisa kwenye jamii kuna kitu fulani hakitakiwi, lakini yeye kwa sababu anajiona yeye ana hela sana, ana uwezo wa kuwazidi watu wengine, anafanya mambo ambayo ni kinyume kwenye jamii yake. Kwa hiyo chombo hiki kiliundwa kwa wale wanawake sasa wenye upeo wa kushawishi na kufanyaje ili yule mtu tabia anazozifanya aanze kuziacha. Kiliundwa kumuita na kumkalisha ili awe na heshima kwenye familia na kwenye ndoa yake na kwenye jamii nzima. CCM oye! Wanawake oye! Naeleka ndugu zangu?
Ndio.
Chombo hiki kiliundwa kwa ajili ya kumkomboa mwanamke kiuchumi na kisiasa. Nianze kumkomboa uchumi. Hiki chombo kilikuja kumkomboa mwanamke kiuchumi. Kuna wanawake hata kununua yeboyebo hawezi, hata kununua sabuni ya kuogea hawezi, anakaa ndani, hata kwamba afanye kitu gani hawezi. Kwa hiyo chombo hiki hakikuundwa kwa ajili kwamba tunakopeshana fedha. Chombo hiki sasa viongozi wa matawi, katibu, mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya utekelezaji kwenye tawi lile, wao ni kukaa kama viongozi kwenda kuwatembelea wale wanawake, kubaini changamoto za bibi zetu. Kuna waasisi wa Chama cha Mapinduzi, kuna waasisi waliokuwepo miaka ya tano. Chombo hiki kinaenda kuwatembelea, wana shida gani, uhitaji wao ni nini? CCM oye! Na hata kama wana uwezo kidogo, je, tuwasaidieje ili wao wakomboke kiuchumi, waanze kuuza hata vibama, waanze kuuza hata miwa, huku mnalima miwa, waanze kuuza hata maandazi. Je, tunafanyeje? Chombo hiki kiliundwa, wale watano au nane wanachangishana 1000 moja, 8,000, wanachukua kilo moja, wanachukua na nusu ya mafuta. Tunaomba sasa mama, hebu jaribisha kupika nini maandazi. Akipika siku ya kwanza atapata faida shilingi 500, akipika siku ya pili atapata faida shilingi 1000, akiziunganisha.